Al-aslu sadis, msingi wa sita, raddu shubhati allati wada'aha ash-shaytan fi tarki al-Qur'an was-sunnah واتباع الآراء والأهواء المتفرقة المختلفة، وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد المطلق. Huu msingi nao ni msingi muhimu. Kabla hatujautoa tafsiri yake, tunatoa maelezo kwanza, alafu kwenye tafsiri tunapita na kwa jambo linakuwa linakuwa jepesi kulielewa. Wao wanasema sisi hatujui maana ya kitabu cha Allah wala hatujui maana ya sunna, na pia haiwezekani mtu kujua hivi vitu isipokuwa wale maulama wakubwa kabisa. Maulama wakubwa kabisa ndio wanajua mambo haya. Yaani wewe tukasema mimi najua hii Qur'an na hii Sunna, huwezi wewe mtoto mdogo kufahamu, isipokuwa mambo haya wanajua wale wanawachuoni wakubwa kabisa. Tumeelewa? Lakini sisi tunawaambia Qur'ani kuna vitu ambavyo vinafahamika na kila mtu, mtu aliyesoma wala asisoma vinafahamika, kama vile kuiba, kuabudu bwana usiibe. Kuiba kunaelekana, kunafahamika. Qur'ani imesema usiibe. Kuiba nini? Kwajulikana, haihitaji nahwu, haihitaji chochote, haihitaji balagha, haihitaji maani wala badii wala chochote. Haya, tukishakwambia wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe na kitu chochote, si kila mtu kashajua. Au mwambie mtu kwamba mwenye kumshirikisha Allah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah basi Allah amemharamishia pepo na makazi yake ni motoni. Hili linahitaji balagha au linahitaji nahwu? Linahitaji. Wala taqrabu zina, msikurubie zina. Jamani, hili linahitaji maana na balagha na badii na nahwu? Halihitaji. Au qul lilmu'minin, waambie waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Jambo hilo linahitaji mpaka mwanachuoni mkubwa kutoka Maka ndo alijua jambo hilo. Hata sisi pia tunajua. Au Allah subhanahu wa ta'ala amesema hurrimat alaykumul maitatu wad-dam wa lahmul khinzir, mmeharamishwa nyinyi mfu, damu na nyama ya nguruwe. Ni mambo ambayo ibara hizo ziko wazi kabisa, ziko wazi kabisa. Sasa wao wanasema kwamba hii Qur'an haifahamiki na watu wadogo wadogo, na ndio maana huko zamani watu wa zamani walikuwa waimba tu ukifika chuoni, tafsiri hawafundishwi, ambayo ni mtoto mdogo bwana, huwezi kusoma tafsiri ya kweli ya uongo. Sisi kule Tanga tunasema kweli au uongo, lakini huku tunasema uongo uongo, si ndio? Ndio. Ala kulli hali ni kwamba kuna watu wa zamani walikuwa wanawafundisha watu kusoma, lakini mtu kasoma miaka mingi, lakini Suratul Fatiha hajui maana yake. Kwamba hii bwana, ukishafika mkubwa huko na utakwenda kufahamu. Sasa hivi wewe ni mtoto mdogo, watu. Lakini wengi wao walikuwa kwa kweli elimu zao ni ndogo tu, lakini wanawabaisha watu. Sasa msingi huu shekhe yeye amejaribu kuradi na kuweka sawa, ndio akasema raddu shubhati, ni raddi Ya shubha allati, shubha ambayo wadaaha shaytanu, kaiweka shaytani, fi tarki alquran, kuiacha Qur'an, wa sunnati, na sunna bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ittiba'i al-ara, na kufuata maoni, wal ahwa'i al-mutafarriqa, na rai zenye kutofautiana, al-mukhtalifa, zenye kutofautiana. Wa hiya anna al-Qur'ana was-sunna, kwa kwamba Qur'ani na sunna la yaarifuha illa al-mujtahid al-mutlaq, haijui isipokuwa mtu mujtahid ambaye ni mutlaq. Mujtahid katika ukisoma katika mambo ya fiqh kuna mtu anaitwa mujtahid mutlaq, yani ni mtu amebobea katika masala ya ilmu zote anajua nahwu, anajua balagha, anajua sarfa, anajua zote elimu zote, masala ya fiqh, hadithi, kila tauhid nini vyote mtu kajaa, anajua kila kitu. Huyu anaitwa mujtahid mutlaq. Wako maulama waliofikia daraja hiyo ya mujtahid al-mutlaq, ni wenye kujitahidi. Wengine ni wenye kujitahidi katika masala labda ya lugha, wengine ni mujtahidun katika masala ya hadithi, mwingine mujtahidun katika masala ya fiqh, lakini kuna mtu anaitwa mujtahid mutlaq. Hiyo ni bahari, kila nyanja yeye anajua. Sasa wanasema Qur'ani na Sunna haijulikani isipokuwa kwa al-mujtahid mutlaq. Kisha akasema Sheikh, wal-mujtahid, huyo mujtahid huwa al-mawsufu bikadha wa kadha, wakaweka sifa mbalimbali kadha wa kadha, au safan, sifa ambazo la'allaha la tujadu tamata, huenda sifa hizo zisipatikane kwa ukamilifu fi Abi Bakar wa Umar. Kwa Abu Bakar mwenyewe pia huenda sifa hizi zisiwepo, na kwa Umar pia vile vile zisiwepo sifa hizo. Fa in lam yakun al-insanu, ndio hivyo, fa in lam yakun al-insanu kadhalik, ikiwa mwanadamu hayuko hivyo, yani katika mujtahid mutlaq, ikiwa mwanadamu, fa in lam yakun al-insan, ikiwa mtu akufikia hivyo mwanadamu, falyurid, basi avipe nyongo hiyo vitabu na sunna, na kupa kwenye nyongo fardhan hatman, ni jambo la lazima, la shaka wala ishkala fihi, hakuna shaka wala hakuna mushkili ndani yake. Waman talaba alhuda minhuma, na mwenye kutafuta uongofu kutoka katika kitabu cha Allah na sunna, minhuma fahuwa, mtu huyo basi imma zindiqu, mtu huyo itakuwa ni mnafiki, au majnunun, au mwenda wazimu. Kwa nini? Liajli suubati fahmihima, kwa sababu ya ugumu wa kufahamu vitu hivyo viwili. Liajli suubati fahamihima, kwa ajili ya ugumu ya vitu hivyo viwili. Kwa hiyo ukijifahamu au ukijijutia, wajinyang'aniza, wajua ima itakuwa ni zindiq au itakuwa nini? Ni mnafiki. Fa subhanallah wa bihamdi, subhanallah, jambo la ajabu. Kam bayyana Allah subhanahu wa ta'ala shar'an wa qadaran. Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu vingapi amevibainisha kwenye Qur'an kwa sheria na qadara, khalqan wa amran, vilivyoumbwa na amri yake, fi raddi hadhihi shubha almal'una, katika kuirudi shubha hii yenye kulaaniwa. Hii shubha hii ni yenye kulaaniwa, hii shubha ni yenye kulaaniwa, min wujuhin shatta, kwa njia mbalimbali, ila haddi daruriyat, balaghat ila haddi daruriyat al-amma, yani imefikia kwenye daruriyat al-amma, ni jambo la dharura kwamba shubha hii ni yenye kulaaniwa.
Wala hitaji imefikia mahali kwamba shubha hii ni yenye kulaaniwa. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi la ya'lamun, hawajui. Tumemaliza baba. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, hakika adhabu imekuwa juu yao, ala aktharihim, kwa watu wengi, fahum la yu'minun, kwa sababu wao hawamwamini Allah. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan, hakika sisi tumeweka katika shingo zao makobwa, ila al-adhkan, mpaka kwenye videvu, fahum mukmahuna, wao hawezi kuinuka. Makobwa sio makobwa maana ya kushika kama vile kwenye ng'ombe ile au mnyama anaekewa, hawezi kwenye shingo zao wameweka. Fahum mukmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun, na tumejalia mbele yao kizuizi na nyuma yao kizuizi, ikawa wamefunikwa hawaoni. Wa sawaun alayhim andhartahum, mamoja kwa wao utawaonya, am lam tundhirhum, au hutowaonya, la yu'minun, hawaamini watu hao, mioyo ishakufa tayari. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra, hakika hapa na vingine inamuonya yule ambaye anafuata dhikra, ukumbusho. Wa khashiya arrahmana bilghaib, na akamwogopa Mola wake kwa ghaib. Fabashirhum bimaghfiratin wa ajrin karim, basi wabashirieni mambo msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Akhiruhu alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin, mpaka siku ya dini, siku ya malipo. Sio mwisho au kuna sisi tumemaliza. Kama mna mambo mengine yaliteni, lakini kumaliza kitabu chetu tumemaliza. Maswali yako, lakini wakati huko nadhani mrefu sana, huko mwingi. Kama kuna shekhe mwingine anakuja kuendelea, lakini yale ambayo nimepangiwa katika majukumu yangu nimeyatekeleza. Allah atie taufiki, atujalie ikhlas na tuwekee katika mizani yetu mema. Naam, kama kuna maswali yako, nadhani kwa hivi nilivyoeleza, sio kama kuna maswali. Tutakutana katika daura nyingine ya si mwaka gani, Allah akipenda, kama ni mwakani, mwaka gani yote, lakini tutakutana katika majlisi nyingine insha Allah. Lakini majlisi hizi za leo zimemalizika, kwa hiyo mimi sitohusika tena hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.